Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz. Utajiuliza watu hawa wawili leo tena wamekutana kwenye engo gani?
Wamekutana wapi?
Ipi? Engo gani Wakenya wakisikia hivi tu wanachanganyikiwa kabisa.
Ambayo imewakutanisha
Tanasha na Diamond tena imekuwaje tena?
kabisa. Ilikuwaje tena nini?
Lakini wawili hawa bwana leo bwana wameweza kupatanishwa na mitandao ya kijamii.
Kweli.
Wameweza kupatanishwa na mitandao ya kijamii. Si kwamba wamepatanishwa kwamba kurudiana, hapana, ila communication imeweza kufanyika leo kati ya hawa watu wawili kupitia mitandao ya kijamii au kupitia Instagram.
Okay.
Sasa kwa kweli zimepita siku nyingi sana, nadhani nitoka Tanasha ondoke kutoka Tanzania, Diamond Platnumz hatujawahi kuona amecomment kwenye page ya Instagram ya Tanasha au kucomment kwenye page ya Instagram ya mtoto wake ambaye ni Nasibu Junior.
Miezi kadhaa kutoka Tanzania. Okay. Ya mtoto wake. Kabisa.
Alikuwa ameshanyamaza kabisa na kuacha mambo yaendelee.
Ni kama tu Zari alivyokuwa alikuwa ameamua kukausha comment kwa Diamond, na leo pia kaja akaonekana amecomment kwa Mondi. Kwa maana yake ni siku zimepita miaka, na pia Mondi kwenda comment kwa mtoto wake ilikuwa ni changamoto sana.
Ilikuwa ni changamoto sana, lakini kwa sasa hivi bwana, unaambiwa mambo ni tofauti, siku hazigandi.
Mambo yanabadilika. Mtu abaki vile vile, mtu abaki na ule moyo ambao ulimwacha nao. Mtu anabadilika, mtu anajifunza, mtu anakutana na watu tofauti tofauti, wanamshauri, wanamrekebisha, bana utakuishi hivi 1 2 3, mtu akae hapa, njia hii hapa ndo njia sahihi. Mtu anabadilika kabisa, anajifunza vitu vingine.
Sasa huenda Uncle Shamte bwana amefanya mpaka haya yote yakatokea.
Mtu mwenye busara zake, mtu mwenye busara sasa,
Sasa unajua Uncle Shamte si ndo anasemaga mtu mwenye busara. Kama mshauri Mondi bwana, Mondi acha mambo yaishe bwana.
fanya hivi ya kabisa.
Kwa sababu Tanasha mwisho nali kwenye interview yake ya mwisho alisema kwamba yeye na Diamond hawapo sawa.
Maana yake
Na akasema kwamba bado Diamond labda ana digest hasira.
bado ana hasira zake.
Yaani hiyo point ndio leo imezaga hiyo kwamba Diamond ana digest nini?
Bado hasira zake labda zikiisha yatakuwa sawa.
Hasira, lakini one day ya mambo yatakuwa sawa. So huenda ameshakuwa sawa.
Kweli.
Sasa Tanasha ameweza kuposti picha kwenye akaunti yake ya Instagram, picha ya Nasibu Junior na katoto kanakuwa.
Ya.
Katoto naona sasa hivi kanakuwa kabisa, kanazidi kukua.
Kameongezeka bana. Kanaonekana kabisa sasa hivi.
Mara nyingi hatukaoni. Kwa hiyo tunapokuona tunakuona katika muonekano mpya.
Yaani unakuja tukio jipya kabisa. Mara ile nianza kumuona akiwa anatembea, mtoto ameweza kutembea. Baadaye tena kaja kamposti, mtoto anazidi kukua, anapiga hatua. Asili kamposti tena ni amebadilika kabisa, ni kanaonekana kameshaongezeka.
So akaandika kwamba what's popping fam? Akaandika tu hivyo kwamba nini ambacho kinaendelea mashabiki zangu. Baada ya kuandika vile bwana, Diamond ndo mtu wa kwanza kabisa ambaye amekuja kucomment hapa kwa kuweka kimoji fulani cha love na Simba.
Wa kwanza. Tari.
Love,
Simba sina kanini tena, sika Simba kadogo sika.
Simba na Simba mdogo.
Alafu tena love. Kwa mara ya kwanza bana toka nani Tanasha ondoke bana, Simba anajitokeza.
So baada ya kuandika hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana kwa sababu ni kitu kipya, ni kitu kigeni.
Of course. Watu hawajakizoea.
Watu wanaona kwamba Diamond yuko.
Vipi imekuwaje leo? Kwanza wakiangalia wakijiuliza yupo na familia nyingine, afu Diamond kaja, wale ule mtoto wake lazima apite pita angalie kinachoendelea. Atapita kwa Hamisa, atapita huku. Kwa kapita huku akamkuta mtoto wake, akabidi comment atoe neno. Umeona?
So hapa watu ni wengi ambao wameenda kucomment. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba Diamond, yeah, this is a Kenyan boy. Kenya.
Jamani, huyo ni Mama Dale huyo jamani.
Sasa kwamba anasema kwamba Diamond, umefanana na huyo Professor Bala. Kuna sasa kwamba Diamond, papa, you are back. Kwamba baba amerudi mjengoni.
Baba umerudi. Okay.
Sasa kwamba huyu ndo kiboko chako Diamond Platnumz, chili tu utaona. Kuna sasa kwamba Diamond mrete huku Bongo acheze na ndugu zake jamani. Watu wanaomba alete Bongo.
Wanaomba tena aletwe Bongo na kutana na ndugu zake.
Najua hata watu wengi sana wanasema hicho kitu.
Ya kwamba watoto wake wakutanishe sehemu moja. Vizuri sana pia. Huenda na yeye yuko kwenye harakati hizo. Sababu sio ndio mhusika. Sisi hatuwezi kuingia kwa ndani zaidi kutaka kujua Diamond vipi, mbona hajawaleta? Mnaweza mkasema hajawaleta afu mkaumbuka kisha unaona wako wote. Kwa yeye ndo baba mhusika, kama ameweza kuja comment huku maana yake anafuatilia, anatamani wote wawe sehemu moja.
Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba Diamond anasemaje huyu? Huyu na Princess Tiffah ndio umefanana nao mzee baba, haina haja DNA, lakini wale wengine wote piga DNA.
Da, hatari sana. Kwa hiyo wengine wawili hawa kwa mtazamo tu wa haraka haraka wa mashabiki wanasema haina haja DNA.
Tifa na
Tifa na NJ ambao ni mtoto wa Tanasha, lakini wengine wote tembeza DNA kama kawaida.
Kasa kwamba Diamond ye huyu ndo Simba mtoto. Kuna kwamba Diamond ye huyu ndo Young Lion. Kuna kwamba Diamond love if you support. Kuna kwamba anampenda Diamond kama ana support kwa mtoto wake.
Hata kwa mtoto wake
Kuna kwamba anasemaje kwamba Father Abraham alilike picha ya tano, kwamba alilike picha miezi 5 zilizopita,
ya za Nasibu. Kwa hiyo watu wanafuatilia.
kwamba alilike
Alilike picha miezi 5 iliyopita, maana yake ilikuwa mwezi wa 5.
kulike tu.
Kulike picha ya watu wanafuatilia sana, watu wako makini mno.
Acha. Kuna miasa kwamba Diamond ye baba Nasibu na yeye aje kwamba Diamond ye bado Nasibu na yeye aje nchini Tanzania. Kuna sasa kwamba Daddy's love. Kuna sasa kwamba Tom Kaka ni moto. Kuna sasa kwamba Diamond huyo ndo pacha lako bwana. Kwa sasa kwamba Diamond walai huna kopi kama hii. Mwangalia alivyo jiachia na kuona wewe kabisa mdogo wangu.
Shabiki hao kwamba hakuna kopi kama hiyo.
Watu wanamkubali sana.
Angalia mtoto anavyojiachia, mtoto anachia mikono kama babake.
Kwa mwingine anasema kwamba mashabiki msijali, ni zamu ya moja moja baada ya mwingine. Rukia akienda NJ anafuata.
Anaingia bongo. Kwa hiyo kila mtu ana zamu yake.
Kwamba
Kwamba Zari akishaondoka tu anaingia Tanasha.
ni mmoja baada ya mwingine.
Tanasha akishaondoka anaingia Hamisa.
Sasa kwamba Diamond una lolote wewe. Yeah.
Kuja kumsalimia mtoto wake.
Kwanza kwamba Diamond mlete acheza na ndugu zake jamani. Kashakuwa ka handsome boy. Kwa sasa kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasemaje huyo? Naona hapa anasema kwamba mbwa Diamond stop using children for kick.
Tuna mambo. Mtoto wake kuja comment imekuwa ni kiki. Hatari sana. Ulimwengu wa flash ni mgogoro, huwezi.
Huyu hapa anasema kwamba huyu unaona amemjibu huyu aliyesema kwamba wale wengine wote hawafanani na Diamond kwa anahitaji DNA. So akaja huyu akamjibu kwa kumwambia kwamba kwani wewe na ndugu zako wote mnafanana na baba yenu? Unaweza ukafanana na mtu huko, sio hata baba yako wala mama yako. Na between watoto wote wamefanana na Diamond, sio Dylan, sio Princess, sio Prince Nillan, wote tena. Tena anasema kwamba tena Nillan mdogo ndo exactly kabisa ni Diamond. Anasema miguu ndo basi kabisa, all ni all, watoto wote ni wake. Hata iweje, na Tifa mwenyewe alisemaga sio wake, leo hii kiko wapi? Kwamba na Tifa mwenyewe walisemaga sio wake, leo hii kiko wapi?
Sio wake.
So let's stop it. Huyu hapa ana maana ya kwamba msiseme kwamba kuna watoto wengine wa Mondi, kuna wengine ambao sio sijui wa nani, wote ni wake.
Kuna watoto ambao sio wa kwake. Wote ni wake.
Nillan wanamfananisha sana miguu.
Miguu ya babake, miguu miembamba.
Wanasema ni kama babake kabisa.
Kama babake kabisa.
Okay, kuna mwingine anasema kwamba Tom Kaka bichwa kikubwa, Tom Kaka kichwa kikubwa au Tom Kaka bichwa. Kuna sasa kwamba baba aweka notification, he is too fast to comment. Unajua amekuwa mtu wa kwanza kabisa.
Amekuwa mtu wa kwanza.
Yaani imepishana dakika 2.
Amepost hivi naye akaja akacomment.
Notification on.
Kama manake alikuwa yuko tayari kwamba nataka nione.
Notification iko on.
Akiposti alafu na mimi nakuja comment.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.